Kisasa, kubadilika na kuwa na mifugo yenye tija, kufuga kwenye eneo dogo lakini linaleta faida kubwa. Tukaona sasa tuanzishe kampeni ya Tutunzane. Tulianzisha kwa sababu tuliamini tukitumia njia ya kampeni tutawafikia walio wengi na tutawahamasisha ili waweze kubadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa tuliona tutumie namna ya kuwamilikisha ardhi. Tuliamini tukiwamilikisha ardhi hawa wafugaji watakuwa na uwezo wa kutulia na wasiwe na ule ufugaji wa kuhamahama. Kwa hiyo kampeni ikalenga kumilikisha ardhi na kufanya ufugaji wa utulivu, lakini wakati huo huo tukawahamasisha wakati wanamiliki ardhi tuwamilikishe wale wenye ardhi yao, sababu wengine walikuwa wanadai ardhi serikali iwapatie, lakini sisi tukasema serikali haina uwezo wa kutoa ardhi kwa kila mfugaji kwa idadi ya mifugo yao, basi tutumie rasilimali ardhi walionayo. Kama mtu ana ardhi, basi tumshawishi huyo, tuanze kumhamasisha aimiliki, alafu ili aweze kupanda malisho yake. Alafu hawa ambao hawana ardhi tukasema tutawatafutia namna, kwa sababu tuna lanchi ndogo ndogo pale Mvomero, basi hao tutaona namna ya kuwaweka huko walishe kwenye lanchi, lakini kwanza tushughulike na waliokuwa na ardhi. Na tumekuja kugundua hapa wenye ardhi ni wengi, wana ardhi lakini walikuwa hawajui kuitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo, baada ya kumilikisha, tukaamua sasa tuhamasishe sasa kupanda malisho na kuchimba visima vidogo vidogo au virambo tunaita kuvuna maji, ili aweze kuwa kwenye shamba lake hilo hilo achimbe kisima kama ana uwezo, au achimbe kirambo kiweze kuwa na maji. Lakini lingine ambalo ofisi ya mkuu wa mkoa ilifanya ni kutusaidia kuratibu ujio wa wageni ambao tulikuwa tunaona wageni hao tukiwaalika tutafanikiwa kabisa katika masuala mazima ya kuzindua hiyo kampeni, ili iwe kampeni kubwa na isiwe kampeni ya Mvomero peke yake. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa, nashukuru katibu tawala mkoa, tulishirikiana vizuri katika hili na kutufanikishia kumwalika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024 alifika kuizindua kampeni hii ya Tutunzane pale wilaya ya Mvomero. Na katika hili wakati anakuja kuizindua tulikuwa tumefanikiwa kuhamasisha wafugaji 379. Na wakati huo huo tulikuwa pia tu, kwa sababu kampeni inalenga wakulima, na wakulima wenyewe tulikuwa tunawalenga wanaoishi pembezoni mwa hifadhi waweze kupanda mazao rafiki yasiyoliwa na tembo. Kwa wale ambao tembo zinasumbua, kampeni nayo ilikuwa inahusu vile vile. Kwa tukaona zao la ufuta nalo litasaidia kupanda pembeni mwa hifadhi ambayo tumeambiwa tembo halili hilo zao. Kwa hiyo katika hili tukapata mashamba 379, lakini tulifanikiwa kuyapanda mashamba 42. Katika hili mashamba 42 tuliyoyapanda ndio yaliokuja kuzinduliwa na ile kampeni. Lakini baada ya uzinduzi ule tumeona tena ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imeendelea kutusaidia kuturatibia viongozi wa kitaifa mbalimbali wa kuja kwenye kampeni. Na moja ya ushuhuda huu ni juzi tu tarehe 6 mwezi huu amekuja Mheshimiwa Waziri Ashatu Kijaji, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, katika kuendelea kuiangalia kampeni na kuona namna gani anaweza kuiendelea kuisaidia na kuimarisha kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa sasa taarifa fupi ya matokeo ya kampeni ya Tutunzane baada ya hizo juhudi zilizofanyika. Katika hili, baada ya Mheshimiwa Rais kufika na kuzindua ile kampeni ambayo inahamasisha hayo niliyoyasema, tumekuta hamasa Mvomero imeongezeka zaidi na zaidi kwa wafugaji. Wafugaji wamehamasika sana. Huwezi kuingia Mvomero ukaongelea mifugo bila wao kukwambia habari ya kampeni ya Tutunzane. Na wote wamekuwa kitu kimoja kwa sababu wameona kwa vitendo, na wafugaji wana tabia kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametusaidia sana na kampeni imeleta Imeleta hamasa mara 4 zaidi ya idadi aliyoikuta. Mheshimiwa Rais anakuja, wakati anakuja tulikuwa na mashamba 379, lakini mpaka nimesimama hapa leo na takwimu za mwisho nilizoziwasilisha ofisi ya mkuu wa mkoa na kwa Mheshimiwa RC ni kwamba wafugaji 1202 wamejiunga. Hiyo ilikuwa kabla ya uchaguzi. Wamejiunga na hiyo kampeni na tayari tumeshakagua mashamba yao kupitia serikali za kijiji, wameshapitishiwa kwenye mikutano ya kijiji. Sasa hivi iko hatua ya kwenda idara ya ardhi ili wathibitishe ile ardhi kwa wataalamu kwa ajili ya kwenda kuwapa hati. Kwa hiyo tunaona sasa wafugaji 1202 wamehamasika, na naamini kwa sababu tulisimamisha zoezi kwa sababu ilikuwa lazima tusubiri uongozi wa serikali za kijiji ili upitishe yale mashamba. Kwa hiyo sasa naamini saizi tunataraji wenyewe kupata wafugaji 2000 ambao wamehamasika. Na katika hili wafugaji hawa wamejifunza kwa wenzao 42 ambao tayari wamebadilisha ufugaji wao. Kwa hiyo nashukuru sana uwezeshaji huu. Sasa amekuja Mheshimiwa Waziri amewezesha, ametuahidi kupitia na Mheshimiwa RC kwamba tutapata visima 5 na mashamba yote 1200 yatapandwa. Ndugu zangu, utulivu na amani wilaya ya Mvomero umeendelea kutawala kupitia kampeni hii, na wenyewe ni mashahidi. Saizi tunalala usingizi watu wa Mvomero. Nichukue nafasi hii sasa kuishukuru sana serikali, kushukuru sana ofisi ya Mheshimiwa Rais kwanza, lakini kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake, lakini na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na wadau wote katika.